Kuna nini magazetini?
Ni Jumatatu tulivu ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikaribishi Kuna Nini Magazetini, tuweze kutazama vichwa vya habari za magazeti yaliyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, mrithi wa Babu Loliondo aibuka, mtoto akusanya mamia akidaiwa kusibu kwa maji Sala. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kauli ya Samia ya gonga wasomi waibuka wakisema huwezi kupata chaguzi huru haki bila katiba. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Gwajima apokea wito wa bunge atema cheche. Kutaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mtikila alivyotoana jasho na serikali, habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Hoja za kesi dhidi ya Mbowe hadharani, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wengi wanaougua uviko 19 hawajachanja, habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Misukosuko ya Ruto, Kenyatta na siasa halisi za Afrika, habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Zamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia kuwekeza kwa wanamichezo, kukuza mfuko wa wanamichezo ili kukuza vipaji, awageukia wanaowatia hofu wananchi juu ya suala la chanjo ya uviko 19. Wanamichezo washauriwa kupata chanjo ili kujikinga na maambukizi ya uviko 19. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Maelfu wajitokeza kupata chanjo uviko 19 uwanja wa Uhuru. Arasida aongeza siku moja baada ya mwitikio kuwa mkubwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Muuguzi hahukumiwa kifungo kwa kuomba rushwa wagonjwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tukipiga jicho katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, Gwajima nitasema ukweli. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Zitto asema hatukubali uteuzi serikalini. Habari katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Waumini wamshusha Askofu KKKT madhabahuni. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Wahamiaji haramu wanaswa kwenye gari lililobeba kabichi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Uamuzi mdogo leo kesi ya kina Sabaya. Utaka kusoma habari hii kwa undani zaidi hakikisha unajipatia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. EWURA kupunguza masharti uanzishaji vituo vya mafuta. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Muuguzi hospitali ya wilaya jela miaka 3 kwa kumwomba mgonjwa rushwa ya shilingi 200,000. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Tukipiga jicho katika gazeti la Mwangaza, habari iliyopewa kipaumbele, Waziri Gwajima avuliwa ukoo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mbuyu wenye siri ya maisha marefu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mapendekezo zaidi kuboresha uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Samia asisitiza usalama wa chanjo. Habari hii vile vile yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwangaza. Tuzambia upande wa michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti, Sakho tulieni mambo bado, afungua akaunti ya mabao Simba, mashabiki wa pagawa, Gomez kicheko, Aucho amaliza Utata, atua kambini usiku mnene, Nabii atuma mashushushu Nigeria, Ole amganda Pogba Manchester United, Mwalimu Kashasha kuzikwa leo. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kama ndo kwanza unajiunga na chaneli yetu. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.